Namba 187 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Azam FC. Sisi hapa tuko kwenye kikao cha kuelekea mchezo namba 188 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club na wenyeji wao KMC FC, zote kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Na moja kwa moja niko na kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali, lakini ameongozana na AWESU AWESU ambao wanakwenda kuzungumza walivyojiandaa kwenda kuivaa Young Africans Sports Club hapo kesho katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 10 alasiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu Ahmad, zungumza na wanazi wa ligi kuu ya NBC.
Asante. Salamu alaikum. Ni siku moja tumejiandaa kwenda kucheza mchezo huo. First tunajua kabisa kwa sasa tunakwenda kucheza na timu bora yenye wachezaji bora. Ni timu nzuri kwa sasa kwa sababu inacheza mashindano ya kimataifa na hapa kwetu ipo kwenye position nzuri ya kuweza kuchukua ligi. Kwa hiyo tunajua kabisa tutakwenda kucheza mchezo mgumu ambao sisi tuna mahitaji ya pointi kwa sehemu ambapo tuliopo na wao wana mahitaji ya pointi kwa maana ya kuhitaji kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunajua kabisa ni mchezo mmoja mgumu kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba ni mchezo ambao utakuwa bora na mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana. Lakini tumejaribu kuangalia sisi walimu pamoja na wachezaji nini ambacho tunafanya, strategy plan ambayo tutumike nayo kwa jinsi ya kwenda kucheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora kwa sasa kwenye department zote tatu, kwa maana attacking, midfield pamoja na defensive, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawork. Ni mechi ngumu na ni mechi nzuri na ni mechi yenye uhitaji sana. Kwa Yanga wanajiandaa kwa maana ya kuweza kuwa vizuri kwenye msimamo wa ligi ili waweze kuchukua ligi, lakini sisi hatupo kwenye position nzuri. Tunahitaji kupambana kuweza kupata matokeo mazuri ili tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri. So wachezaji kwenye mpango mkakati ambao tumeandaa sisi walimu, jinsi gani ambavyo tumeona ili kwenda kukabiliana na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora na ina makocha bora kwa sasa kwa nchi yetu pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo tunalijua kabisa na tunalitambua kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwetu na ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana kwetu. Kwa sisi KMC kufungwa na Yanga is not issue, ila sisi kuifunga Yanga itakuwa ni issue. Naamini kabisa itakuwa ni story nyingine. So wachezaji wana morali, wako vizuri, wana imani kabisa kwa kile ambacho tuliandaa wataweza kwenda kuwork 100%, lakini tukiwa na angalizo kwa kipindi hichi ambacho jinsi Yanga ilivyo, tunapaswa kuwa na respect. Tunatakiwa tuwaheshimu sana sana sana. Tactical discipline iwe ni 100%. Tunaamini kabisa tunaweza tukapata kitu. Commitments ya wachezaji mwanzo wa mechi mpaka mwisho lazima iwepo na 100%. Determination, high concentration mwanzo wa filimbi mpaka mwisho wa filimbi. Naamini tunaweza tukapata. Nini gani ambacho tunaweza tukafanya au kipi ambacho tunaweza tukawork? Inabaki ni siri yetu sisi staff pamoja na wachezaji. How can play na Yanga ambayo iko bora kwenye zone zote na wachezaji ambao ni brilliant ambao wanaweza kuzuru kwa muda wote.
Asante sana Coach Ahmad Ali, na natoa nafasi tatu za maswali kwake. Karibu sana.
Jina kamili ni CK Fred kutoka Lokoma TV. Bwana mwalimu, nilikuwa na swali moja, lakini kwenye maelezo yako nimepata swali dogo la pili kwenye maswali yangu. Swali langu la msingi, mnakwenda kucheza na timu ambayo tayari kwenye morali iko juu kutoka kushinda mchezo wao kimataifa dhidi ya TP Mazembe, si ndio? Mnakwenda kukabiliana nao siku ya kesho. Ni namna gani mmeandaa wachezaji wenu ukiacha kimwili, kisaikolojia ili kuweza kupata kitu bora kwenye mchezo wa kesho? Lakini swali dogo uliposema nyinyi kuifunga Yanga ndio issue, ila wao kuwafunga Yanga sio issue. Hapa wana KMC duniani wanatakiwa wapate ujumbe gani? Asante.
Okay, nikianza kwa morali ya wachezaji na nini ambacho tumekiandaa, ndio maana nimesema tuna strategy plan ya game ambacho tunatakiwa tufanye. Morali ya Yanga, ubora wa Yanga, sisi staff pamoja na wachezaji tumeuona jinsi gani ambavyo tu work, inabaki ni sisi sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work. Kwa kusema kwamba labda tunakataa kile ambacho wametoka kukifanya kwa sasa, hapana. Ndio maana nimetoka kusema tunakwenda kucheza na timu bora yenye wachezaji bora na staff bora kwa sasa kwa nchi yetu na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa wa kimbinu sana, tactics sana. Pia lazima tuwepo na Mentality za wachezaji, psychology za wachezaji ziwe hai kwa muda wote kwa kukutana na timu ya namna hiyo. Ndio maana nilisema hivyo. Swali lako dogo, kwa maana kwamba Yanga ni timu kubwa kwa ukanda wetu sisi na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Yanga ni timu kubwa. Ndio maana nasema sisi KMC tukiifunga timu kubwa itakuwa issue kwa maana hiyo, lakini Yanga kuifunga timu kama KMC kwa sababu ni underdog haiwezi kuwa issue sana.
Asante sana mwalimu. Swali la pili kabisa, swali la pili. Swali la pili kwa coach Ahmad Ali.
Mwalimu, mchezo wa mwisho ulikuwa tarehe 5 mwezi wa pili bila shaka dhidi ya Masau Bwire ambao mlipoteza 2-1 ugenini. Kuna takriban siku 14, 15, 16 kwa katikati haujacheza mchezo wa leo kwa ligi kuu. Wakati huo kikosi chako ulikuwa unakiandaaje kubaki na rhythm yake ya michezo yenye ushindani wa ligi kuu NBC Premier League?
Ya, walicheza dhidi ya Ruvu Shooting.
Yeah, swali zuri. Baada ya mchezo ule mchezo uliisha, tulirudi kwenye board jinsi gani ya kuweza kuandaa mchezo ambao unakuwa mbele. Tulisolve problems ambazo zilitokea kwenye ule mchezo na kumaliza matatizo yale ambayo yalitokea. So tukaweka new plan jinsi gani ambavyo tutawajibika sasa kwa timu nyingine ambayo haichezi kama jinsi ambavyo ilicheza Ruvu. Kwa hiyo tumekuwa na plan hiyo kwa hizo siku na tumejaribu kucheza some friends game ili kuona jinsi gani ambavyo tuna work kwenye department zote tatu, jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata faida na jinsi gani ambavyo kwa weakness ya Yanga na uzuri wa Yanga wapi ambapo tunaweza tukatumika. Tumejaribu kucheza friend match kama tatu ili kuweza kuweka sawa kwa kile ambacho tumekiandaa, jinsi gani ambavyo tunaweza kutumika. Naamini kabisa hatuna maandalizi mabaya. Tuko kwenye maandalizi mazuri, tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wakiamka kwenye morali walionayo, basi naamini tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Swali la mwisho kwake coach Ahmad Ali. Swali la tatu na la mwisho kwake. Sawa, karibu.
Coach, kuna wachezaji ambao watakosekana mchezo wa kesho au watakuwa wanarejea kwenye mchezo wa kesho kama wapo, waandishi wa habari kama tusikie.
Yeah, kwa wachezaji ambao waliweza kukosa mechi ya Ruvu wote wamerejea kwa sasa. Mchezaji mmoja tu ndio kwa sasa hatuko naye kwa maana bado yupo kwenye injuries na yuko kwenye matibabu zaidi, Hans Masudi. Lakini wachezaji wengine wote ambao walikuwa na injuries zote wamesharudi kwenye kipindi cha hapa nyuma takriban mwezi mmoja, na kwa sasa tumekuwa nao kwenye kiwanja cha mazoezi. Nini ambacho kifanyike sasa kwao, au wakati watawepo au hawatakuwepo, inabaki ni leo siku ya mwisho kuangalia afya zao jinsi gani ambavyo watawe. Lakini mazoezi yote ya kujiandaa na huu mchezo wote tupo kamili kabisa, wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri, wapo kwenye morali nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama hiyo kesho na wawe kwenye morali hiyo ili tuweze kutumika vizuri hiyo siku ya kesho.
Asante mwalimu, umekamilisha eneo lako na sasa tumkaribishe AWESU hapa ili na yeye aweze kujibu maswali, lakini wakati huo niseme ni matumaini yangu kwamba mashabiki wa ligi kuu ya NBC watakuwa wamesha kata tiketi zao kupitia NBC wakala, na kwa wale ambao watashindwa kufika uwanjani basi wanaweza kushuhudia michezo hii kupitia Azam TV, na kama utakuwa mbali na televisheni yako basi utasikiliza matangazo ya redio kupitia TBC. Na wakati huu sasa twende moja kwa moja tukamsikilize AWESU. AWESU anakwenda kutueleza jambo gani kama sehemu ya maandalizi ya kikosi chao kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club. Karibu sana AWESU.
Asante sana. Asalamu alaykum. Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo wazima kama alivyoelezea mwalimu. Ni mchezaji mmoja tunadhani ndo hatuko naye kambini na ndo mgonjwa, lakini wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuna morali na mechi, sio mechi inayotufuata tu mbele yetu, ila tuna mechi kama 8 na zote ngumu. Kwa hiyo tusipokuwa na morali katika mechi hizi nadhani hatutokuja tena kwenye hichi kikao. Kwa hiyo tuna morali kuanzia mechi ya kesho mpaka nyingine zinazoisha. Tumejiandaa vizuri kiakili, kimwili, kila kitu.
AWESU, wanahabari wanasema hii sauti chini vipi? Umechungulia nini? Mbona uko down sana? Wanatamani wakusikie zaidi. Yes, tukaribishe maswali kwake AWESU. Yuko tayari sasa kupiga punch ile ambayo mnaitaka wanahabari. Swali la kwanza. Yes, karibu.
AWESU, midfield ni Kisheti.
Mchezo wa mwisho KMC inapata matokeo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka jana dhidi ya Dodoma Jiji kama sikosea. Na katika orodha ya wafungaji wewe ni mmoja wapo na Makanga kama sijakosea, utaniweka sawa. Tarehe 22 22 za kila mwezi hupita mara mbili, Januari na mwezi wa pili. Kesho tarehe 22 mnakwenda kukutana na klabu inaongoza kinara kwenye ligi, klabu ya Yanga. Muda mrefu KMC matokeo yaonekana. Ni nini ambacho special wana KMC kesho watakipata?
Karibu AWESU.
Ni mechi ya Polisi nadhani, sio ya Dodoma.
Polisi Tanzania 2-1.
Yes, Polisi, yes. Kweli hatuna matokeo mazuri, hatuna matokeo mazuri na mpira mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Hatuwezi kusema sisi tuko bora wakati tupo chini bado. Yes, hatuko vizuri kwa kipindi hicho cha mechi zilizopita nyuma, lakini wachezaji kama wachezaji tunakuwa tuna vikao vyetu. Tunakaa na vikao vyetu, tunakuwa tunaongea, tunajadili nini cha kufanya, kwa sababu mwisho wa siku vidole sio kwa mwalimu tu. Mwisho wa siku na sisi wenyewe lazima tujionyeshe vidole. Yes, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi zilizobakia. Kuna kipindi kimepita, kipindi kibaya kwetu. Nadhani hakijaisha kwa sababu umetoa kumbukumbu kuwa tu mchezo wa mwisho kushinda ndio ilikuwa mwezi wa pili, si ndio?
Mwezi wa 12 tarehe 22.
Yes. Kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna umuhimu sana wa pointi katika mechi zetu zilizobakia hizi 8, sio mchezo wa kesho tu, hata michezo inayofuata.
Asante AWESU kwa majibu mazuri. Nakaribisha swali la pili kwake. Karibu sana.
Asante. AWESU ni mwakilishi wa wachezaji wenzangu. Mnazungumza nini sasa? Timu ambayo mnaenda kucheza nayo mmeweza kupata matokeo dhidi ya timu kubwa. Kama kambini mnazungumza nini wakiachana wachezaji wenzako wakati mnaenda kucheza na timu ambayo ipo kwenye ligi ya Tanzania?
Asante sana kwa swali lako. Mimi nadhani hakuna asiyejua Yanga. Yanga ni timu bora, timu kubwa kuanzia wachezaji mpaka ukubwa wa nje ya uwanja. Tumeangalia mechi, hakuna mtu ambaye hajaangalia mechi kusema la kweli. Tumeangalia hata sisi na timu ambao wamecheza nao ni timu kubwa, lakini hakuna kopi ya mechi. Wanaweza kuja vile vile walivyocheza kama na Mazembe, ila wanaweza kuwa chini kwa sababu wanajua wanacheza na timu ya chini. Tunaenda kuwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ni timu kubwa, ila hatuendi kuwaogopa. Tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tayari ni wako juu, wanawakilisha nchi kabisa. Yes, kwa hiyo hatuendi kuwaogopa, tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tunacheza ligi moja sisi na wao. Yeah.
Swali la tatu na la mwisho kwake AWESU. Hakuna swali. AWESU, watumie salamu mashabiki wa KMC, waeleze kwa nini kesho wajitokeze kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 alasiri.
Mi nadhani mashabiki wa KMC waje uwanjani, wajitokeze, waje waangalie mpira mzuri, kwa sababu mwisho wa siku washabiki wanakuwa ni mchezaji wa 12. Yes, waje. Hakuna hata timu moja nadhani katika ligi kuu inajiandaa kuja kushuka daraja au kuja kufanya vibaya. Kila timu inajiandaa vizuri, matokeo tu yanakuwa yanakosekana katika uwanja. Kwa hiyo waje kwa wingi, support yao ndio kitu muhimu sana kwetu. Yes.
Asante sana na tunawatakia mchezo mwema.
Wa alaikum salam.
Ya, wakati huu sasa tunamkaribisha kocha wa Young Africans Sports Club